Na wafanyakazi katika sekta ya utalii humu nchini wameanza kuhisi athari za kufungwa kwa maeneo ya burudani na hoteli, huku wengi wao wakifutwa kazi. Katika juhudi za kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona, rais aliamuru maeneo ya burudani kufungwa katika kaunti tano zilizoathirika zaidi na maambukizi.
Peter Theuri, mpishi katika hoteli ya Athi River Resort katika kaunti ya Machakos, anajibidiisha kutayarisha chakula cha leo. Huenda hii ikawa mara yake ya mwisho kufanya kazi kwenye hoteli hii kwa muda baada ya usimamizi kumpa barua ya kumwachisha kazi hapo jana. Theuri anasema uamuzi huo umechangiwa pakubwa na marufuku iliyowekwa na Rais Kenyatta katika maeneo ya burudani na hoteli.
Sina income yoyote nategemea, so hata nikikaa tu hapa na familia yangu iko nyumbani, itabidi nikipata njia niende nyumbani ndio nikuwe karibu na familia, kwa sababu tena familia ikiwa nyumbani na mimi niko Nairobi, wanafikiria mimi niko kazi, ili hali siko kazi.
Wafanyikazi wengi hapa wamejipata katika njia panda kutokana na mabadiliko ambayo yameanza kutekelezwa katika sekta hii.
Tumeambiwa tunaenda nyumbani mpaka vitu vikuje viwe tena sawa. Manake kuangazia ile speech ya rais alisema until further notice. Sasa that further notice ndio hatujui ni lini vitu zitakuja zirejee ziwe sawa.
Hoteli hii ya Sarova Woodlands mjini Nakuru imeweka mikakati ya kudhibiti msambao wa virusi vya korona, lakini sasa licha ya kutumia maelfu ya pesa kukarabati hoteli hii, uamuzi wa serikali umeathiri shughuli hapa, huku wasimamizi wakitafuta mbinu mbadala ya kuendeleza biashara hii.
The numbers that we were expecting for Easter, definitely we have seen a huge reduction of those numbers. Cancellation ranging between 35 to 50% is nothing strange.
We were having like 100 to 200 customers. We've reduced that to 5 customers at most. During the last 3 days, we only have had 5 customers. So you see the loss is massive. It is massive, massive, massive.
Na huku hoteli kadhaa sasa zikilazimika kuchukua hatua kadhaa ili kuokoa hali, imebainika kuwa huenda hii ikawa changamoto kuu kwa hoteli nyingi. Wadau katika sekta ya utalii sasa wamelazimika kuandaa mikutano ya dharura ili kutafuta mbinu za kuokoa biashara zao, haswa wakati huu ambapo sekta hii ilikuwa imeanza kujikwamua kutokana na makali ya janga la korona. Miriam Nyambura, Runinga ya Citizen.